Mtazamaji wa SK Online TV, ni gari hizo ambazo zimebeba mgeni rasmi ndugu Asha-Rose Mkindo, ambapo wanashuka katika usafiri wake ambao ameweza kuja nao hapa. Tunamuona mwanadada machachari kabisa, bado tabasamu kwa mbali akilitoa kwamba tunaona na shamra shamra za viongozi ambazo wanampokea hapa, lakini tunaona pale vijana ambao wanatoa kauli ama neno kuhusu mgombea na kumvisha taji kama alivyosema ndugu Hamisi Mbeto Hamis, taji la kipekee. Tunamuona pale anazungumza nao na tabasamu la furaha. Yupo tayari kwa ajili ya kusalimiana na viongozi ambao wamekuja hapa kumpokea. Ishara ya tabasamu, upendo. Tunamuona mwenezi Mbeto Hamis na viongozi wengine wakisalimiana, kujuliana hali. Hawa ni viongozi ambao wameweza kujitokeza hapa katika uwanja wa ndege, lakini pia wapo wengine ambao wanamsubiria nje kwa ajili ya mapokezi mengine mazuri. Huyu ni ndugu Asha-Rose ambaye ni katibu mkuu wa chama cha CCM. Ameshaweza kuwasili hapa katika kiwanja cha uwanja wa ndege, na hapa anasalimiana na viongozi. Ni tabasamu la kutoka katibu wa UVCCM ambalo ameweza naibu katibu, kumradhi mtazamaji, naibu katibu. Furaha bashasha wale wanaweza kulitoa viongozi hawa katika mapokezi ya ndugu Asha-Rose. Namna hiyo ambayo wanaweza kusalimiana.
Hapo hapo.
Nikukumbusha tu mtazamaji wa SK Online TV, haya ni mapokezi ya katibu ndugu
Sasa nimetolewa nimerudi huku.
ambayo anaanza hapa rasmi katika kiwanja katika uwanja wa ndege wa Sheikh Abeid Amani Karume kilichopo hapa mjini Zanzibar, na kuendelea katika ofisi kuu ya chama Kisiwandui. Na matukio haya moja kwa moja basi tunakuto kutoka hapa hadi tamati ni mubashara. Ninayekusogezea matukio haya ni mimi.
Ni vikundi vya vijana ambapo viongozi wao wameweza kufika hapa katika kumpokea ndugu Asha, ambapo hapa tunamwona Dijong ambapo anawasili anasalimiana na lakini pia hapo tunamuona kundi la Duli Gang anawasiliana na ndugu Asha Rose Mkindo ni katika kiwanja hichi. Kwenda Dulizo ambapo anaendelea kumalizia kibwagizo chake na ndugu Asha Rose Mkinyi, ambapo tabasamu, furaha, na yeye kidogo anacheza mdundiko wa Kizanzibari wenye ladha halisi ya Kizanzibari, akitikisha. Hii ni ngoma ambayo moja kwa moja Kisiwandui, Magharibi Unguja.
Kuweza kujitambulisha toka alipoteuliwa rasmi kushika nafasi hiyo. Kwa hiyo ni kuweza kujitambulisha kwa wanachama Chama cha Mapinduzi na kwa viongozi wa hapa Zanzibar kwa ujumla. Ambapo pia ni kudokeze Chama cha Mapinduzi panapo majaliwa tarehe 13 ya mwezi huu wanatarajia kufungua kampeni zao. Na tumeshuhudia majuzi tu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi amerejesha fomu baada ya kuchukua fomu tarehe 30. Amekuwa mtu wa mwanzo katika uchukuaji wa fomu, lakini pia amekuwa mtu wa mwanzo katika urejeshaji wa fomu. Na kwa wale ambao waliofuatilia walipata nafasi nzuri sana ya kusikia hotuba nzito na kihistoria ambayo Dr. Mwinyi alikuwa ameitoa hiyo hapo majuzi wakati anarejesha fomu. Kubwa alisisitiza swala la amani, lakini akazungumzia pia mafanikio makubwa ambayo Zanzibar anatarajia kukumbana nayo katika kipindi cha awamu ya pili ya uongozi wake, ikiwa Wazanzibari wataendelea kuweza kumpa ridhaa. Na kwa haya makubwa ambayo Mwinyi ameyafanya, hakuna sababu ya kwa nini ashindwe. Wananchi wanamuelewa na wanampenda, na kimsingi amefanya mambo mengi makubwa. Mathalan sasa hivi tuko katika barabara ya Kiembe Samaki Mnazi Mmoja, barabara ambayo ni urefu wa kilomita takriban 6 na pointi. Ni mradi wa kwanza wa barabara kutengenezwa hapa visiwani Zanzibar, na leo hii tunashuhudia matunda yake, barabara ya kipekee ya kisasa kabisa. Halikadhalika katika sekta nyinginezo Dr. Mwinyi amefanya kazi kubwa, na ndio maana katika hotuba yake juzi alisisitiza sana swala la wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kushajishana ili kuweza kujitokeza kwa wingi katika kupiga kura, lakini hata wananchi na watu wa vyama vingine, kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba Daktari Mwinyi ana mambo mengi makubwa ameyafanya hapa Zanzibar. Tunapozungumzia Zanzibar tunamaanisha Unguja pamoja na Pemba. Kwenye sekta ya afya natumai kwa wale wageni hasa wenyeji wa Pemba watakuwa ni mashuhuda. Pemba kulikuwa na changamoto kubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.